Karibu mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV hapa Azam TV kupitia Azam Sports 1 HD. Leo hii tunawaletea kipindi maalumu kuhusu uwanja wetu wa Azam Complex uliopo Chamazi, ambao Machi 20 mwaka 2013 ulizinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Kikwete.
Lakini minong'ono minong'ono kuhusiana na pitch bado iko pale pale. Tunataka tumalize ile swala la pitch, mahali pa kuchezea, kiwanja, tumalize, tuanze mambo mengine.
The biggest thing for us now is the next game against Tanzania Police and reaching the FA Cup semifinals. Well, it's obviously a different competition, final eight. It's a knockout game, so it has a little bit of pressure and excitement at the same time to it. So we're very, I think, up for it. Players are very excited to play Tanzania Police at home. So obviously our preparation for that game was well underway immediately after the Yanga game. And so now I think tomorrow after the last session we'll be very ready for that game. Yes and no. I think obviously it's a different competition. We know it's never good for a team to come in and beat you at your own home, and that creates some sort of pressure. But again, we're not looking at it as a revenge game. We're looking at it as a game in which we have to win in order to move into the semi-final of the cup, which is our objective. So it just so happened to be Tanzania Police, but albeit I think that this game is motivational enough in the fact that the winner goes to the semi-final. So that's the motivation for us.
All I'm looking for is just a bounce. You two can separate. Zulu can be closer to that side. Mania closer to that side. Same thing you do. One, two, one touch. Yes, yes. Go in, yeah. It should be one touch except the guys on the outside. It should be one touch. One touch. Play, play. Good pass, good pass. One touch. One touch. Inside. Only on the outside they should take two. Yes. Deliver. One touch, Dempsey. One touch. One. One. Outside. Yes. And take it. And take it, Pascal. Play it. Play it. Play it. Play it. One. One. Last 30 seconds. Push it. Good. Play. Yes. Play.
Anytime you spend a long period of time with the group of players, you find out new things about them, new things in terms of what motivates them, what things, different ways of their game and different qualities of their game. So I think now we know our players very well. They know us very well. They know our expectations in terms of our playing style. And I think Rome wasn't built in a day. So obviously we know it's going to take time for us to implement that, but we're very happy at where we are now in terms of our understanding of the system and players responding to what we want. But I think every day is a learning opportunity for us. So we don't know the whole story yet, but it's in the process. I think the answer to that question, I would say, was clear from the last two games we played. I think at Namungo, away from home, in that kind of circumstances, situations, the Yanga game, although the results will say otherwise, I think I was very pleased with the players' effort and performance. I think they fought for the club and the fans. And I think for me, I'm very happy with the response. Yes, we took our foot off the gas for a bit in Coastal Union, post Tanzania Police, Biashara United. But I think the response that when we challenged the players, the response was good at Namungo. At Yanga, they came and they played a very good match. Unfortunately, the result went otherwise. But yes, we're a fighting team. We're always a fighting team. The least I expect from my players, and they know, is to go out there and fight for the team, fight for each other, and nothing else is accepted by us. The results obviously is out of your hands, but the preparation and the fight and the spirit, that's something that we don't negotiate with.
Blue, blue, blue. Hey. Let's go, let's go. 20, 20, 20, 20.
No, I think at this moment, to be honest, our focus is solely on each game as it comes. Obviously, there is a part of the job in terms of that you have to prepare for the future, and yes, we are underway in terms of our preparation. But the first thing for us, instead of thinking of who should we sign, is looking into our own players in terms of we have a very big roster of players, and I think the first thing is to find out which players are ready to push with us, which players are unfortunately, have to go their separate ways. But the first part of the future process is that, and then we look into replacements and guys that we can bring in to push our system and our style of play. But the biggest thing for us now is the next game against Tanzania Police and reaching the FA Cup semifinals.
Kumekuwa na malalamiko mengi, maoni mengi kuhusiana na uwanja wetu wa Azam Complex kwamba vipimo vya uwanja huu ni vidogo kulinganisha na viwanja vingine, kwa mfano uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Lakini kimsingi ni kwamba uwanja wetu wakati unatengenezwa, vipimo vilivyotumika vilitolewa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambavyo ni mita 105 kutoka goli hadi goli na mita 68 kutoka kona hadi kona, na hivyo ndio vipimo standard vya uwanja wa mpira wa miguu. Viwanja vya mpira wa miguu wakati mwingine vipimo vinaweza vikapungua hapa kidogo au vikaongezeka kidogo, lakini hivi vya 105 kwa 68 ndio vipimo standard, yani uwanja ambao uko kwenye viwango barabara kabisa unatakiwa na vipimo hivi. Sasa kuthibitisha hilo, leo tunapima hapa. Tutakuwa na kipimio ni hii tape measure ambayo hii ukubwa wake ni mita 100, ukikunjua hadi mwisho mita 100, lakini huu uwanja una mita 105. Kwa hiyo tutapima kwanza hizi 100 halafu tutaongezea zile 5, na kutoka kona hadi kona ni mita 68. Tutapima hapa kuthibitisha hilo kwamba uwanja huu hauna tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipimo vya uwanja huu ni vile vile vya Benjamin Mkapa. Wakati uwanja huu unatengenezwa mwaka 2010 vilikwenda kuchukuliwa vipimo vya uwanja wa Benjamin Mkapa ndio vikaja kutumika hapa na hadi leo viko hivyo. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti. Sasa tunathibitisha hapa leo, halafu tumalize hiyo dhana tuhamie kwenye jambo lingine, kwa sababu mambo ni mengi ya kufanya. Uwanja huu unatakiwa ubadilishwe majukwaa, yafungwe majukwaa ya kisasa kabisa, lakini minong'ono minong'ono kuhusiana na pitch bado iko pale pale. Tunataka tumalize ile swala la pitch, mahali pa kuchezea, kiwanja, tumalize tuanze mambo mengine. Bismillah. Hapa ndo tunaanza. Weka hapo chini, tunaanza urefu kwanza tupate 105. Ya twende, hii ni naam, bado tunakwenda. Hapa ni katikati ya uwanja, katikati ya uwanja tuko, na hapa tuko inasoma mita mpaka hapa mita 52, mpaka hapa ni mita 52, na hapa ndio inakuja mpaka katikati. Tunaendelea Hapa hadi hapa mpaka hapa mita 100, mita 100 hadi hapa imefika, na utaona uwanja bado unaendelea mpaka pale. Tutapima hapa hapa sasa mita 100. Kwa hiyo kilichobakia ni kupima kutoka hapa hadi pale mwisho. Weka simama hapo. Unachukua hii bwana, kalete ile, kalete bendera ile pale. Tuweke kwanza hapa kama alama.
Hapa
Hapa simame hapa mtu. Basi mimi nitasimama hapa hapa. Mimi nitasimama hapa mpaka hapa ndio mita 100. Tunaivuta mita ya kipimo chetu ili tuweze kumalizia zile tano, tuthibitishe kama kweli hii inakwenda mita hizo. Kimsingi hata kwa macho ya kawaida tu hapa inaonyesha kabisa mpaka pale kwenye bendera, sogea kidogo pembeni, pale ni mita 5 kwa macho tu ya kawaida, lakini lazima tuthibitishe kwa vipimo. Inaweza kaa isifike hiyo, vipimo vitaongea.
inaweza ikapita.
Sasa hapa tunakuja kuanza tena kumalizia zile tano kutoka hapa, kuanzia mwanzo mpaka hapa ilikuwa ni 100.
Sahihi kabisa.
Nenda kapima mpaka pale mwisho sasa. Nenda peleka kamera pale. Peleka kamera pale. Peleka kamera pale.
Mwambie mtu aje akanyaga tu uende. Mwambie mtu aje kanyaga. Kabla kata hataki hapa.
Njoo simama hapa, ishikilia hapa. Ishikilia tu hii hapa, hii hapa. Hapa hapa. Ngoja kwanza.
Wait, wait.
Ishikilia hapo. Hapa ndo pale pa 100. Haya, twende sasa. Tukasome mita 1 mpaka hapa. Mita ya pili hii hapa. Mita ya tatu hii hapa. Mita ya nne hii hapa. Mita 5 hii hapa. 105 hadi mwisho kabisa. 105. Kwa hiyo kutokea goli hadi goli ambako ni kwenye hii kona, kwenye huu mstari wa goli, goli mpaka goli, uwanja wetu una mita 105. Tumepima hapa, tumethibitisha hilo, na hiki ndo kipimo cha uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Kutoka goli hadi goli ni mita 105, na hii ndo iko hapa, na hivyo ndo vipimo standard vya uwanja wa mpira. Yaani uwanja wenye mita 105 urefu goli hadi goli ndo kipimo standard kabisa, na upana wake unatakiwa iwe mita 68 kutoka kona hadi kona, mita 68. Sasa tunapima hapa kutoka kona hii, tumeshapima urefu goli mpaka goli, sasa tunapima kona hadi kona. Shikilia hapa, shikilia hapa chini, weka hapa chini kwenye kibendera hapa. Tunaanza bismillah.
Tulia kwa nje, tulia kwa ndani ya uwanja. Kidogo.
Tunakwenda hapa, tunathibitisha kwa pamoja leo. Leo tunapima kwa pamoja, tunapima kwa pamoja kuthibitisha hili na kumaliza utata, kumaliza utata kabisa kwamba uwanja huu ni madhubuti, ni barabara, ni standard, ni uwanja ambao umethibitishwa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Hapa ni golini. Pia umethibitishwa na shirikisho la soka la Afrika CAF.
Na shirikisho la soka la Tanzania TFF kwa weledi mkubwa kabisa, kwa weledi mkubwa kabisa kwamba uwanja huu unafaa kwa matumizi ya binadamu kwenye mambo ya soka, mambo ya mpira wa miguu, kabumbu, kandanda, kipute, ndinga, boli na vitu vingine vyote ambavyo vinahusika. Hapa leo ndo tunamaliza ubishi na tunamaliza hii. Na hapa ni kwenye kona hii hapa 68. 68 hii hapa hii. Tena ni 68 kama na sentimita 10 hivi. Ni mita 68 na sentimita kama 10 hivi. Na ni kwa sababu ya kuzunguka goli kwenye goli pale inafikia hapa, lakini hii ni 68. Kwa hiyo hivi ndivyo vipimo, na lakini mstari ni huu hapa huu. Mstari huu unakuwa na, kwa hiyo ni 68 kamili kabisa imefikia hapo. Kwa hiyo tumeona urefu wa uwanja kutoka goli hadi goli, na tumeona urefu wa upana wa uwanja kutoka kona hadi kona. Goli hadi goli ni mita 105, kona hadi kona ni mita 68. Hivyo ndivyo vipimo vya Azam Complex. Vipimo hivi narudia tena, sio tu vilibuniwa hapa, ni vipimo standard vya shirikisho la soka la kimataifa la dunia FIFA, ndio vipimo vyake hivi standard kwenye uwanja ambao ni standard. Na hivi ndio vipimo vya uwanja wa Benjamin Mkapa, Estadio di Mkapa au Stade Mkapa. Vipimo vyake ndio hivi na viko hapa Estadio di Chamazi. Ni vipimo hivyo hivyo. Hii swala leo limefungwa rasmi, tumelimaliza hapa na mjadala unahamia sasa kwenye majukwaa. Baada ya kumaliza hii kazi hapa, majukwaa ndo focus inabakia huko. Tuendelee kuboresha uwanja huu ili uwe wa kimataifa kila sehemu. Pitch ya kimataifa sasa yanakuja majukwaa ya kimataifa, na hayawezi kuanza bila kumaliza hii hapa chini kazi. Hii kazi hapa tumeimaliza leo utata, tukija kwenye majukwaa tutamaliza utata, halafu Estadio di Chamazi utakuwa uwanja bora kabisa. Sio tu Tanzania bali inawezekana katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini ukawa miongoni mwa viwanja bora vilivyopo katika bara la Afrika. Asanteni sana.
Na hadi hapo ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.